Usiogope.
Samahani, mnajishughulisha na shughuli gani?
Okay, asante sana. Sisi ni Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Tunashughulika na mambo matatu kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria. Tuna kazi tatu tunazifanya. Kazi yetu ya kwanza ni kufanya mapitio ya sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuzitolea mapendekezo ili hizo sheria ambazo tunaziona zina changamoto au zina mapungufu serikali iweze kuzifanyia marekebisho. Jambo la pili au kazi ya pili tunayofanya sisi, shughuli yetu ni kufanya tathmini ya sheria mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kubaini endapo malengo ya kutungwa kwa sheria hizo kama yamefikiwa. Na kazi ya tatu tunayoifanya sisi ni kutoa elimu ya sheria kwa umma. Tunawapa watu elimu kuhusu sheria mbalimbali kwenye jamii, na tunatoa elimu kwa njia zifuatazo. Tunafanya makongamano, tunafanya semina, tunafanya washa, tunafanya vipindi vya redio, tunazungumza masuala ya sheria, tunafanya vipindi vya TV na tunagawa vipeperushi kama hivi mnavyoviona. Tutawagawia baadaye ili mwende mkasome muweze kujua hasa hivi vinavyowahusu nyinyi watoto. Nyinyi vipeperushi vyenu vipo hapa.
Sheria ya watoto inachukuliwa?
Rudia tena.
Sheria ya watoto inachukuliwa?
Sheria ya watoto inachukuliwa. Okay, basi ngoja niweke vizuri swala lako kwamba sheria ya watoto inachukuliwa au inazingatiwa, si ndio eh? Ni kweli serikali yetu inazingatia sana watoto na inapenda sana watoto. Sisi kama tume tulitoa mapendekezo serikalini kwa ajili ya kuwa na sheria moja bora inayomlinda mtoto. Kwa hiyo tumeandika kipeperushi kuhusiana na sheria ya mtoto, tutawapa mtasoma. Na katika sheria hiyo yako mambo mbalimbali yamegusiwa kuhusiana na kumlinda mtoto, haki za mtoto na wajibu wa mtoto na mambo mengine mengi. Lakini lengo la sheria hiyo pamoja na mambo mengine ni kulinda ustawi wa mtoto. Mtoto asome, awe na makazi bora, apate malezi bora, apate chakula bora, awe na uangalizi wa wazazi. Kwa hiyo kwa umuhimu wa wenu nyinyi watoto, serikali yetu imetunga kabisa sheria mahususi kuhusu watoto. Inaitwa sheria ya mtoto. Kwa Kiingereza tunasema the Child Act, the Law of the Child Act, sheria mwaka 2009. Na kwa umuhimu huo sisi kama tume tumetengeneza kipeperushi, tumekiandika kwa lugha rahisi. Hichi chote kinaelezea masuala ya nini? Ya mtoto. Kwa hiyo tutawapa hivi vipeperushi, tutawagawia, mtakwenda kusoma, mtajua nyinyi kama watoto haki yenu ni zipi, ni zipi na wajibu wenu ni upi, mnatakiwa kufanya nini, mtaweza kujifunza. Karibu.
Kwa majina anaitwa Imidiwe. Swali langu, kuna wazazi wengine huwa hawapatii watoto haki kama haki ya kusoma, ya kulindwa na ya kusikilizwa. Sasa mimi nasema hivi, kwani hiyo sheria huwa inachukuliwa?
Asante sana. Ameuliza swali zuri kuhusu baadhi ya wazazi ambao hawazingatii kusikiliza watoto, kuwapa watoto haki zao, na kwamba sheria hii inazingatiwa. Ni kweli sheria ya mtoto hii inazingatiwa, ndio maana tunasema ni sheria ambayo inamlinda mtoto. Endapo mzazi kwa mfano hautampa mtoto haki ya kusoma, ikigundulika kwa wale viongozi wa serikali ya mtaa, ndio maana mzazi anachukuliwa hatua. Ikijulikana unamtesa mtoto, sikule tunako kama mitaani kuna viongozi wa serikali ya mtaa, kwa maana wenyekiti wa serikali ya mtaa, wajumbe, watendaji wa mtaa, watendaji wa kata, si ndio? Si mnaona hata wakati mwingine kuna watu wanapelekwa polisi kwa ajili ya kuwafanyia watoto vibaya, ama wakati mwingine mzazi anapelekwa polisi kwa sababu hakupeleka mtoto shule. Kwa hiyo unavyoona vile serikali inafanya vile, manake wamezingatia hii sheria ya mtoto ambayo inamlinda nani? Mtoto. Kwa hiyo sheria hii inazingatiwa, na ukiona kama kuna tatizo linatokea juu yako wewe mtoto, basi kama mzazi hakusikilizi, unaweza ukamwambia baba, unaweza ukamwambia kaka, unaweza ukamwambia dada. Lakini ukiona kama kuna hali ngumu inakuzidia, unaweza ukamwambia jirani au ukaenda kumwambia kiongozi wa serikali ya mtaa kwamba unaona kuna hali ambayo wewe mtoto utakosa haki zako. Lakini na sisi kama watoto tunazisema hapa haki zetu au tunaziuliza kuhusu haki zetu, lakini pia tujue tuna wajibu wetu, tuna wajibu wa kuheshimu wazazi, tuna wajibu wa kuwasikiliza wazazi, lakini pia tuna wajibu wa kuzingatia masomo. Sawa, eh? Tusome watoto, tupende kufanya masomo, lakini pia tutimize majukumu yetu pale nyumbani tunayopewa. Kama mzazi amekwambia muda huu hutaki kuangalia TV, kuangalia katuni, unatakiwa uchukue kitabu chako ufanye homework, basi ule ni wajibu wako wewe ambao umetokana na sheria ya mtoto, ufanye hayo majukumu ambayo mzazi amekupa. Unapokwenda shule wewe asubuhi kwenda kusoma, huo wewe ni wajibu wako kisheria na ni haki yako kisheria. Kwa hiyo mzazi atakupa haki ya kukupeleka shule na wewe ukatekeleze ule wajibu. Una swali tena eh? Karibu, karibu.
Kuna wazazi wengine huwa wanasema hela hawana, sasa waende wakafanye vibarua. Sasa hiyo ni haki?
Serikali yetu sisi imetoa elimu bure ya shule ya msingi. Mzazi hahitaji kuingia gharama yoyote kulipa ada kwa ajili ya wewe kwenda kusoma. Serikali inalipia watoto gharama zote za wewe kwenda kusoma. Kwa hiyo bado ni wajibu wa mzazi. Kwa hiyo ukiona mzazi anakataa, kama mama amekataa, mwambie baba. Kama baba amekataa, mwambie mama. Kama yupo dada au kaka, pia mwambie. Kama umeshindwa, kwa heshima kabisa, utaomba jirani, mwambie kwamba jirani, naomba mshauri baba yangu na mama yangu, mimi nataka kwenda shule kusoma. Au mwambie kiongozi wa serikali ya mtaa, awaambie wazazi wangu wanipeleke shule. Kwa hiyo bado ni haki yako na wajibu wako. Bado una swali?
Kuna wazazi wengine huwa wanasema kwani sheria kwani inaruhusu hata watoto kwenda kwenye kumbi za starehe au watoto kama wazazi wao wamealikwa kwenye sherehe huko naniliu ukumbini, sasa huwa wanaendaga na watoto. Sasa hiyo ni haki?
Sawa, watoto hawaruhusiwi kwenda kwenye kumbi za starehe. Kumbi za starehe ni wapi? Ni kwenye maeneo ambayo inapigwa miziki kama vile madisco, miziki ya dansi, bendi, miziki ya bongo flava, si mnaisikiaga eh? Miziki ya bendi si mnaisikia eh? Kule watoto hawaruhusiwi kwenda. Lakini pia sehemu zingine za starehe watoto ambao hawaruhusiwi kwenda ni kwenye baa. Kwenda kwenye baa watoto hawaruhusiwi kwenda kule, kwa sababu kule yanafanyika mambo ambayo ni tofauti na umri wao. Mtoto mdogo hatakiwi kunywa pombe, hatakiwi kulewa. Mtoto mdogo hatakiwi kwenda kucheza miziki ya kidunia. Mtoto mdogo anatakiwa baada ya shule kutulia nyumbani, kufanya homework zake, kujisomea na kusikiliza maelekezo mengine ya wazazi. Kwa hiyo kama mzazi anafanya hivyo au kama mtoto mwenzako unamwona anafanya hivyo, basi toa taarifa kwa wazazi wake au kwa wazazi wa ule mtoto ya kwamba yeye haruhusiwi kwenda kwenye hayo maeneo. Lakini kuna ukiachana na kumbi hizo za starehe, kuna sherehe kama vile harusi, kuna mahafali kama vile ya darasa la saba. Si mnajua kuna yale mahafali yanafanyikaga, watoto wa darasa la saba wanaagwa, watoto wa sekondari na kadhalika. Yale mahafali watoto wanaweza kwenda kwa ajili ya sherehe yao ya kuagwa, wanaruhusiwa kwenda, lakini huwa yanafanyika wakati wa mchana tu. Baada ya hapo shughuli inakuwa imekwisha, kila mtu anarudi nyumbani. Kwenye sherehe kama vile harusi inaweza ikatokea mtoto anaweza akaenda, lakini kule kwenda kwake haendi peke yake, anakwenda na mzazi, ameambatana na baba ama ameambatana na mama. Lakini mtoto hawezi kutoka peke yake akashika kadi ya harusi akasema mimi nimekuja kwenye harusi. Na ndio maana kwenye zile kadi za mwaliko, si mnajua kuna kadi za mwaliko eh? Basi zile kadi zimeandikwa watoto tunawapenda lakini hawaruhusiwi. Sasa wakati mwingine inatokea mazingira ambayo ama mzazi baba ama mama ama wote wawili amejikuta katika mazingira labda yule mtoto hawezi kumwacha baba pengine nyumbani, hakuna dada wa kazi, kumwacha peke yao hawezi. Kwa hiyo anaweza akamshika ule mtoto mmoja, lakini ni jambo nalo pia katika sherehe watoto Hawaruhusiwi. Kwa hiyo sio jambo ambalo linatokea mara kwa mara au ni jambo ambalo linaruhusiwa. Na kwenye sherehe pale ni swala tu la harusi, watu wanasherehekea kwa maana ya kula chakula na kunywa soda na kunywa maji na kadhalika. Baada ya hapo sherehe inakuwa imekwisha, watu na mambo yanayofanyika pale kwenye harusi wote mnajua ni mambo ya heshima, kwa sababu ndoa ile imefungwa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wanawapongeza yule bibi harusi na bwana harusi.